Nimekuwa diwani 2010 hawakunifanya chochote. Nimekuwa diwani 2015 hawajanifanya chochote. Na nikiwa mwenyekiti kama hivi leo, nilikuta chama kina mtaa mmoja, tulishinda mitaa 70, hawakufanya chochote. Na wewe kama uko tayari kugombea, gombea, hawakufanyi chochote. Iwe saa 7 usiku, iwe saa 8, nitawapa namba yangu ya simu. Yoyote akiwabuguzi, tushirikiane na mshughulikia mwenyewe mara moja. Hakuna mtu wa kutisha mtu. Kwa hiyo muwe na amani. Ukitaka kugombea gombea, uko na mziki CD 800. Sitishwi na mtu yoyote, na muheshimu kila mtu, na siko tayari mtu anyanyase viongozi wangu. Sawa sawa. Kwa hiyo nitawapa namba yangu ya simu. Lolote likiwapata nipigieni. Sawa sawa. Ruhusuni CCM wafanye siasa zao, na CCM ruhusuni viongozi wa Chadema wafanye siasa zao. Tupimane kwa hoja, sio kutishana. Ulioko Mtwivila huna hela, ulioko manispaa huna hela. Kwa nini tusiungane kukemea maovu? Hivi wana Mtwivila mnataka barabara mbovu? Wana Mtwivila mnataka michango ovyo kwenye mashule yetu? Wana Mtwivila mnataka haya mambo ya ubakaji ya ulawiti wa watoto wetu yanayoendelea kwenye mji wetu? Wote mnakemea, si ndio? Ili tukemee kwa pamoja, turuhusu siasa safi. Peoples, sisi hatuna ugomvi na mwana CCM yoyote. Ugomvi wetu sisi na haya majizi maizi ambayo yanaziiba rasilimali za nchi. Tunaishi kwa tabu, hela zetu wanakwenda kuficha nje. Hatutaogopa kufanya siasa kwa sababu mtatuua. Ni hivi, tutakemea mauaji, tutakemea utekaji, tunataka siasa safi. Huo ndio wajibu wa vyama vya siasa. Eti kugombea serikali za mitaa, kila mtu anatetemeka. Mimi naogopa kutekwa, mimi naogopa kuuawa. Ukiogopa huwezi kufa. Na ukiogopa kugombea, ukiibiwa usipige kelele. Peoples, kutoka pale zinapoishia bajaji, sijui greda kwa mara ya mwisho mliwahi iliona wapi? Kwa hiyo sisi kama chama tunakuja tunazungumza na nyie, tunataka viongozi wawajibike kwa wananchi wao. Hatuna ugomvi na mwana CCM aliyoko Mtwivila, hatuna ugomvi na asiye na chama aliyoko Mtwivila. Ugomvi wetu ni wa wale wasiowajibika kwa wananchi wao. Inavyozungumza na nyie hapa, wana Mtwivila kiuchumi mmechoka, Nyalusi amechoka, viongozi wangu wamechoka. Kwa nini tusiimbe wimbo mmoja? Kwa nini tusitake viongozi wawajibike kutatua changamoto tulizonazo ili tufili matunda tulionayo kwenye nchi yetu? Sasa leo unatoka Iringa mjini kuja Mtwivila, hauna bajaji mpaka hii leo haziwezi kufika hapa kwa sababu ya barabara mbovu, alafu wewe unacheka. Naombe sana, tunakwenda kwenye maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni vizuri wananchi mkakaa stable kuwachagua wenye viti wa serikali za mitaa wazuri watakaosimamia changamoto za barabara zenu hizi, watakaosimamia changamoto ya miundombinu tulionayo. Huo ndio wajibu wa chama cha siasa. Sisi tulivyokuwa viongozi kwenye halmashauri, tulikuwa tunatoa maelekezo kwa wenye viti wa serikali za mitaa na madiwani kuhakikisha wanaitisha mikutano ya hadhara, mnasomewa mapato na matumizi, wanawaeleza halmashauri imeleta shilingi ngapi kwenye kata yenu na hela hiyo imefanya nini, na nyie mnaeleza kama wanamtaa mnataka maendeleo gani, mnashirikiana kwa pamoja. Ndio wajibu wa